Jeshi la polisi liliwakamata na leo limewafikisha mahakamani maafisa 7 wa jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji. Waliofikishwa mahakamani, wa kwanza ni mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje, huyu alikuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara. Wa pili ni mrakibu msaidizi wa polisi Charles Onyango, huyu alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi Mtwara. Wa tatu ni mrakibu wa polisi Nicholas Kisinza, huyu alikuwa ni mkuu wa intelijensia wa mkoa. Lakini wa nne ni mkaguzi wa polisi John Msuya. Wa tano ni mkaguzi msaidizi wa polisi Marco Mbuta. Wa sita mkaguzi wa polisi anaitwa Shirazi Ali Mkupa, na wa saba ni askari namba G 5158 Koplo Salum Juma Mbalu. Hawa wote walikamatwa na kuhojiwa kwa tuhuma za mauaji ya Bwana Mussa Hamisi Hamisi. Huyu alikuwa na umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Ruponda, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi. Tukio hili tunasadiki na kuamini kwamba lilitokea tarehe 5 Januari mwaka huu.
Habari watu wangu, jina langu naitwa Erasto Mashauri wa EMTV na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa good news kutoka kwao Spring Harvest International. Na good news ni kwamba kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 ya mwezi huu wa Januari tutakuwa na maombi ya kufunga kwa siku tatu. Unaweza ukajiunga nasi kwa Zoom meeting ID namba ambazo unaziona hapo chini kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 7 za mchana.